Mlango wa 17 mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. 8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu ni kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna faida nyingi za kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona katika hiyo verse imeanza na kusema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumainio lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wanategemea vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno limetuambia amebarikiwa anayemtegemea Bwana. Hapo chini ikatuambia Bwana ndiye tumaini lake. Hakuna kitu kingine unatumainia, ni Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kingine unategemea, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameanza kutuambia tumebarikiwa.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mahali umeketi, ujue umebarikiwa, kwa sababu umeacha shughuli zako, umekuja kanisani kwa sababu unamtegemea Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi ungefanya tu, lakini kwa sababu umetambua ya kwamba kumtegemea Bwana ndio chanzo cha maarifa. Bwana Yesu, kuingia tu, hata kama hujasema chochote, ashakwambia umebarikiwa. Asifiwe.
Amen.
Hatujakuja kujionyesha, hatujakuja kuona nani amekuja, nani hajakuja. Tumekuja kwa sababu Bwana ashatuambia kabisa amebarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo verse 8,
Amen.
tusome hiyo verse 8.
Amen. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Tunaona mti uliopandwa kando ya maji huwa haukauki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati wa kiangazi haukauki. Na sisi kama sisi tunafaa vile tumeambiwa, vile mti uliopandwa kando ya mto haukauki. Na sisi tukikaa kwa Bwana hatuwezi tukakauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata majaribu yakija, ashaanza kutuambia tumebarikiwa. Kwa hivyo kama tumebarikiwa, hakuna kitu kitatushinda.
Amen.
Kama ni majaribu hayatatushinda, kwa sababu Bwana mwenyewe ashasema tumebarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tunajua katika hiyo vile mti umepandwa kando ya mto, ni kama sisi vile tunakuja katika nyumba ya Bwana, ule mti ni sisi,
Amen.
ule mto ni neno la Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kila siku tunaposikia ile neno na kuifuatilia, wapendwa, usisikie tu. Kila siku tunaambiwa sikia na ulitende,
Amen.
hatutakuwa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yetu yataenda vizuri kwa sababu ashatangulia na kutuambia tumebarikiwa. Hakuna mtu amebarikiwa mwenye anahangaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu amebarikiwa mwenye atahangaishwa na ile mateso atapitia ama zile changamoto zitakuja katika maisha yake. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Mto ni ile neno ya Mungu. Ukija kila siku katika mafundisho, kuna kitu utasikia tu, kuna kitu ulikuwa unapitia na usikie neno la Mungu mpaka ushangae, Mungu ameniona kweli, na akaleta neno lake kwa wakati ufaao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa unapitia kitu, ndio tutapitia changamoto, lakini tukimtegemea Mungu atatuwezesha kupita katika zile changamoto.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia neno na ulifuatilie, unaweza kuwa leo neno umeambiwa kumtegemea Mungu, lakini katika ile mazingira unapitia, labda hilo neno halitakufaa hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna siku moja tu hilo neno utalikumbuka. Kuna siku moja tu utapitia mahali useme nimeambiwa nimebarikiwa, useme nimeambiwa mimi ni kama mti uliopandwa kando ya mto.
Amen.
ambao haukauki, uko tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tukawe tofauti na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe tofauti na wale watu wengine, kwa sababu ule mti uko karibu na maji unakuwaga tofauti. Kwa hivyo neno linatuambia ya kwamba tuwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe wamama tofauti, wazee tukue tofauti. Usifanane na wale wazee wengine, usifanane na wale wamama wengine.
Amen. Amen.
Wakivunjika moyo, wewe ndio umebarikiwa. Wakivunjika moyo, ndio umepanda kando ya mto. Kila siku kaa katika mafundisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho yanapelekaga mtu mbali, na hakuna siku yenye tunatosheka na mafundisho. Usione kama umetosheka, usione kama umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wende sisi tuko hapa kwa mafundisho, tunaambiwa kila siku, kujeni kwa mafundisho, kujeni kwa mafundisho. Kuna wale wanakuja na kuna wengine hawakuji. Acha niwaambie, mkikaa kando ya mafundisho mtakauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa katika mafundisho, wewe utakuwa kama huo mti tumeambiwa uko kando ya mto. Watoto wako watakuwa wamebarikiwa, kila kitu utafanya kitabarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku watu wakilia, wewe utakuwa uko na sababu ya kumshukuru Mungu.
Oh yes.
Watu wakipitia magumu, wewe utakuwa uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukishuka hapo chini, nimesema utaona hofu wakati wa hali yako, hautaona hofu wakati wa majaribu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hali ni ngumu, hautaona hofu, utakuwa uko na ule ujasiri. Unajua, ukishajua mafundisho vile inasema, kama vile neno la Mungu linasema, kila shida yako yenye unapitia iko katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko katika neno la Mungu. Hakuna shida yoyote yenye unapitia yenye haiko kwa neno. Na hiyo shida yako utajuaje iko kwa neno mahali fulani? Utajua aje? Si mpaka udumu katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka udumu katika kusoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa Biblia unasoma, yes, utashika, lakini najua utashika jambo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametuambia kabisa hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali jani lake litakuwa bichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tumebarikiwa kila siku. Kuamka ni kubarikiwa, wapendwa. Ukiamka ukiwa na nguvu, ukiamka na ile nguvu unaweza enda kazini, ni kubarikiwa, uko tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wengine tunaangalianga pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiria kubarikiwa ni pesa, lakini ile kuamka asubuhi ujitayarishe uende kazini, uone watoto wako wameenda shuleni, hakuna mwenye ako mgonjwa, hiyo tayari ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ukimtegemea Mungu, amesema hapo, ukimtegemea Mungu utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Maji ni neno la Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tusikose neno la Mungu, tusikose tena maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile siku unasema uko down, si eti kila siku kuja kanisani uko na ile nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unakuja tu unaketi, lakini sababu umechukua ile hatua ya kukuja na ukaketi, hata kama hakuna kitu unasema, hiyo tayari Mungu ashaona, yeye tu ndio unamtegemea peke yake. Katika mahitaji yako anajua tu kabisa huyu ananitegemea peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana plan B, ni hapo tu, hakuna mahali pengine ataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye tumaini lake liko kwa Bwana. Ukimtegemea Mungu utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Maji ni neno la Mungu. Ukiangalia mtu aliyekaa katika mafundisho, maisha yake inakuanga tofauti.
Amen.
Na kama umeanza sahihi, hautaona sahihi hiyo, utaona with time. Vile umeanza kukuja mafundisho, ndio utaanza kujua kumbe hapa nafanya makosa. Kila siku, unajua kila siku iko na neno lake. Ukikuja leo utapata neno hili, kesho kuje upate neno lingine. Kila siku tumeambiwa katika nyumba ya Bwana ni mahali patakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku ukija hapo utasikia kutiika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilisikia neno la Mungu, Yesu asifiwe, hautakuwa mtu wa kawaida ukimtegemea Mungu.
Amen.
Biashara yako haitakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watalia biashara haziendi, lakini kwa sababu wewe unamtegemea Mungu, wewe utakuwa uko pale unamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako hawatakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako watakuwa tofauti kabisa na wale wengine, kwa sababu wewe umemtegemea Mungu.
Amen.
Mume wako hatakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wako hatakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia yako haitakuwa ya kawaida, kazi yako haitakuwa ya kawaida. Utakuwa hata kama umeajiriwa, mahali umeajiriwa unapata kibali kwa sababu umemtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanikiwa katika kila jambo utakalolifanya, utakuwa tofauti na watu wengine. Tunaona katika Biblia wale watu wote waliomtegemea Mungu hawakukuwa watu wa kawaida, walikuwa tofauti sana na wale watu wengine. Tukimwangalia Danieli, Danieli imetangazwa hakuna kuomba, na yeye ashazoea ile kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ingekuwa ni wewe imetangazwa haufai kuomba, ungeanza kumuuliza Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona pale Danieli anamshukuru Mungu, anasema nakushukuru Mungu, hata kama wamefunga tusiombe, mimi nitaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa wakati ameambiwa asiombe, aliendelea na ile ile kanuni yake ya kuomba mara tatu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuacha, kwa sababu alijua tumaini lake liko kwa Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua kabisa hakuna wa kumtegemea ila ni Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona Hana. Hana alipitia mambo magumu, lakini tunaambiwa alienda mbele za Mungu na furaha. Hakuuliza Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuuliza Mungu kwa nini, kwa sababu alikuwa amejua tegemeo lake ni Mungu peke yake. Hata kama mume wake alimfariji, alijua tegemeo lake liko kwa Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo katika hii mahali tunasoma Hana anaambiwa katika majaribu yake alikuwa anafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaweza furahia katika majaribu yetu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tukipita katika majaribu ndio unasema hata sijisikii kwenda church, sijisikii kuingia kanisani. Kwa nini hujakuja? Niko na stress. Sasa venye ulikosa hizo stress zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Vitu za hii dunia zisikufanye urudi nyuma katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana hata kama alikosa mtoto haikumzuia kwenda mbele za Mungu. Tena tunaambiwa aliomba kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi majaribu yetu inaturudishanga nyuma wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukituona tuko na bidii ya kuingia katika nyumba ya Bwana, si eti mambo yanaenda vizuri. Saa zingine yanaenda yakwama, lakini yakikwama, wewe unamtegemea nani? Na usipokuja kanisani, ukiwa uko nyumbani, utasaidika aje? Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuingie katika nyumba yake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Danieli aliomba kila wakati, hata wakati wa majaribu bado anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakumuuliza Mungu, mimi nakuomba kila siku, mbona umeruhusu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuuliza hizo maswali, alimtegemea Mungu na akajua Mungu ndio ataniokoa, na asiponiokoa bado atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiona hiyo imani, akiona vile uko na hiyo msimamo, anakupeleka katika hatua nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona Ibrahimu. Ibrahimu aligojea ahadi yake kwa muda mrefu sana, lakini hakuna mahali tunaona alirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kuambia wamama, tusirudi nyuma sababu ya changamoto tunazopitia. Wazee, tusirudi nyuma kwa sababu ya changamoto tunazopitia. Tukikaa pale utasikia neno tu na litakufariji. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia neno tu na utajua nitafanya nini ndio nitoke kwa hii changamoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipitia shida kidogo kanisani tumeacha kukuja wapendwa. Tukipitia shida kidogo hatuombi tena. Maombi tu ndio itatusaidia na kumtegemea Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi yanatendeka wapendwa. Tumeona mambo mengi yanatendeka, lakini sisi Mungu ametuwezesha, ametupa ile neema hata kuingia katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumekuwa na mazoea jamani, tupunguze mazoea wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupunguze kumzoea Mungu. Yaani Sunday unalala tu mpaka jua linawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, si tunarauka kazini?
Mhm.
Si tunarauka? Eti unasema hiyo siku ndio watoto wanafaa walale. Si unawaraushanga kutoka Monday to Friday? Si waraushe hiyo siku alafu wakuje warudi walale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemzoea Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuambia tuache kumzoea Mungu na tuache kuzoea watumishi wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wageni wanafika na wanatendewa mara ile ile? Kwa sababu hajamchukulia vile wewe unamchukulia.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimzoee Mungu wapendwa. Hata hizo mafundisho tunaambiwa tukuje, kuna watu wako nyumbani tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Aki tusizoee Mungu. Nimekuja kuambia tusimzoee. Si eti sisi tunaokuja kuna hatusemi sisi ni wazuri, lakini tumejibidiisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Uko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kukuja kanisani, kuna mwingine hawezi fika, anasema tu ile siku nitakuwa naweza fika kanisani nitakimbia, lakini wewe uko na hizo nguvu zote, unaamka unasema leo sijisikii kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri, hata tu niwaambie ukweli, si vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimzoee Mungu wapendwa. Hiyo nataka nikurudie ndio ingie kwa akili, inaniuma sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuwa na uwezo, niliwaambia ningekuja na nyaunyo nikiwatoa kwa manyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake najua ile maombi inakusaidia, najua ile mafundisho inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop ako na mafundisho inasaidia kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunakaa nyumbani wapendwa, tunakaa nyumbani. Kwa nini tunakaa nyumbani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinawasihi tu tutoke tukuje mafundisho na tukuje maombi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hata ukiingia tu, hata kama utaingia 10 minutes, kuna kitu tu utafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kila ombi tunaloliomba si bure, mpaka Mungu akanijibu. Na unajua Mungu anajibugi maombi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajibu maombi yote, hakuna maombi ajibu. Itadepend na ile bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Itadepend ukiomba uko na plani B, nisipotendewa nitafanya hivi. Kama ushaamua kabisa, hapo ndio nimetegemea, na nikishaomba nimemalizana naye, hata usirudie tena. Maanake ukianza kurudia ni kama uko na shauku nayo, yaani uko na doubts, haujui kama itatendeka ama itakuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukuje maombi wapendwa, wamama, tukuje maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu hayuko busy. Unajua mnasema hao wanakuja sababu wanashinda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupea kwangu hata wanao hayo wanaambia mazee, wewe rudi kwako bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu kuna kazi. We, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka juzi ilikuwa Wednesday, Wednesday. Nilikuwa na oda, tukaamka saa 9. Niliamka saa 8 sababu sasa ile maombi sasa ni hata nisipoomba itabidi tu niombe, maanake hiyo masaa ikifika hakuna usingizi. Sasa nimeamka saa 8 nikaomba mpaka saa 8:30 hapo, Nikitayarisha breakfast sababu ya watoto nini, ikafika saa 9. Hivyo ndio tunaenda kuchinja sasa. Saa 9 tusha kutoka kule chini tukakuja huku juu mpaka kitu saa 2 hapo tushamaliza. Nikifika tu kwa nyumba nikitaka kujiekelea, nimepigiwa simu. Uko wapi? Niko nyumbani. Tunahitaji kuku 400. Sasa hiyo unajua nilikuwa nafikiri nitapumzika. Na unakumbuka hiyo ni Wednesday. Na kuku haijatosha. Tukaamka tena tukaenda. Tukamaliza, tukakuja tukazipaki kwa makaratasi. Tukazipaki kwa magunia. Niliangalia time nikapata ni saa 10:40. Huyo mwenye alikuwa anazipeleka nikamwambia, wewe utapeleka na ukuje uchukue hizo zingine upeleke. Akaniambia sasa nitafanya, nikamwambia utazipaka hapo hapo nje. Nakimbilia wapi? Kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa njiani namwambia Mungu naomba nisisinzie. Maanake ukikuja ukiketi pale after hiyo kuchoka yote utasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia Mungu sitaki nisinzie. Kwa sababu najua kuna kitu naendea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo biashara imetoka hapa hapa.
Mhm.
Kwa hii madhabahu wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa nawaambia kila siku biashara yangu imetoka hapa. Kwa hivyo ile siku mnaniona niko na kichwa ngumu, muniambie wewe rudi pale wewe.
Amen.
Acha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu biashara imetoka hapa, haiwezi nizuia eti niseme nimechoka, sitakuja nyumbani mwa Bwana.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika 5 ni kuoga tu na kukimbia, nikakuja mafundisho, kurudi mpaka ushughulikie hizo kuku tena zenye zimebaki, ushughulikie watoto, uwapikie, ukimaliza mzee ndo huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, hautachoka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambia kila siku, mimi nimeanza nikikuja hapa nilikuwa zero. Unajua zero, wengine wananiambia kama hatuoni, unasemaga zero, lakini kama hatuoni. Nawaambia nyinyi, unajua hamwezi jua. Saa hiyo natafuta nitafanya nini wapendwa. Nimezungusha mandazi, nimezungusha sambusa. Mwingine aliniambia juzi, nilikuonanga kuna wakati ulikuwa unapika sambusa. Nikamwambia njoo nikufundishe, kama unataka kuzungusha uzungushe. Akaniambia nitakuja. Lakini sasa wakati nilimwelezea ile process, sambusa iko na kazi mingi. Nilimwelezea process akaniambia, "Ai, alafu nitaiuza pesa ngapi?" Nikamwambia sasa wewe ndio utajua utauza pesa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake iko na kazi mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakuja hapa nikamwambia Bishop, mimi nataka nianze biashara lakini sina pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniombea, pesa ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza biashara yangu. Huwa sijisifu, nataka ujue hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwingine alisema huyu naye kila siku anaongelelea makuku makuku kila siku. Sasa nikuambie ndo ujue mahali nimetoka wapendwa. Nikaanza na kuku 50. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa time ya corona, sikupata hata 500 sababu kulikuwa hakuna soko, zimekula hasara, nimetoa pesa mfukoni, lakini sikuvunjika moyo, nikaendelea wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaendelea nikimtumainia Mungu. Hakuna siku nitasema siendi kanisani na chinja hapa. Huwa nawaambia siku ya kanisa ni ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Waislamu wanafungaga biashara zao kwa sababu ya ibada. Anakuambia kabisa, sifanyangi biashara wakati wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu atakupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie atakupeleka wapi? Mbali. Ukimtegemea kuwa hauna any other option. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza hivyo kidogo kidogo, nikiongeza kidogo kidogo, sioni pesa, sababu ile pesa unapata unaongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La kushangaza, hivyo mahali nimeanza kutafuta soko, kufanya nini, unapitia changamoto nyingi sana, lakini kuna siku moja tu simu inapigwa tu, Kila kitu yako inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nateseka nikitafuta soko nikifanya nini, lakini tegemeo langu liko pale pale, namtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nilianza na kuku ngapi? 50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kushangaza sasa hivi niko na kuku 1200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe, huyo si ni Mungu?
Ni Mungu.
Mbona hamjapiga makofi ama mnaona
Amen.
Mpigieni Bwana makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye hajapiga makofi sijui ameona wivu ama ako na shida gani. Na unajua ukiona wivu hakuna mahali utaenda, hauendangi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijakuja kujisifu, nataka nikuonyeshe mahali Mungu anatoa mtu.
Amen.
Na hizo kuku 1200 sitafuti soko, huwa naulizwa zimefika ngapi, leta, zimefika ngapi, leta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni Mungu jamani, wapendwa?
Amen.
Si ni Mungu huyo? Si ukuje mafundisho basi na ukuje maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, usikae nyumbani hakuna kitu unafanya. Nataka niwapee ruhusa mwenye anataka mama, mama mmoja tu ama wawili, wewe utafute tu kitu utafanya, bora tu utanipromise haitaanguka, nitakuwekea uanze.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini usianguke, usianguke, iko na masharti. Hata kwa mganga unapeangwa masharti, hiyo iko na masharti, isianguke na mpaka utoe fungu la kumi. Mimi ndio nimekufungulia, sawa?
Mm.
Na inakuja hapa hiyo fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umake sure itaanguka hivyo tu, maanake kufika hapo si eti ni rahisi, si rahisi. Tunaambiwa wakati wa kupanda inakuanga ngumu. Ukipanda juu, hata ndege akipanda juu anatumia nguvu mingi sana, lakini tunamwonaga akifika pale juu anajiachilia, lakini hapa chini kitambo afike hapo juu ametumia nguvu mingi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo nikikufungulia isianguke, na fungu la kumi ni lazima, sawa? Msiogope, maanake ukishamtegemea Mungu utaona tu mambo yako itakuwa ya kawaida, biashara yako itakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushaelewana? Kwa hivyo msiogope.
Amen.
Natarajia nione wamama, wa baba wenyewe kaeni kando kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nataka ni empower mama. Ukileta unga analeta mboga. Hakuna kitu nzuri kama hiyo.
Amen.
Wapendwa, hakuna kitu nzuri kama hiyo. Mimi hata nimeona heshima kwa nyumba yangu wapendwa.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu unaleta. Lakini kitambo hata kanisani kwenda huwezi enda. Utaenda wewe unafanyaga kazi gani? Saa zote ni kanisani, kanisani, kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikikosa kwenda naulizwa, kwa nini utaenda kanisani? Napigia masimu kama 5, umeenda kanisani? Namwambia bado. Unafanya nini? Sinajitayarisha nitoke. Nasema jamani Mungu, huyu ni mtu alikuwa anakuuliza unaenda kanisani kufanya nini? Tena anakuwa anataka umuelezee vizuri. Lakini after kumtegemea Mungu akanitoa mahali amenitoa. Nakumbuka tukiwa na revivals pale chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simpige hiyo makofi. Nakumbuka tukiwa pale chini, mimi niko na ile moyo, natamani jamani niingie kanisani, natamani niingie kanisani. Sasa kanisa iko hapo, mahali tunaishi ni hapo karibu. Bishop anaendelea huku kufundisha, nakimbia mpaka kwa nyumba, naangalia kama amekuja, narudi tena. Yaani nitafanya hivyo mpaka hiyo ibada iishe. Nakumbuka kuna siku nilifika tu kwa mlango, nikifungua nikichungulia, nilikutana na kofi moja tu. Nikaulizwa umetoka wapi? Wafikiri sijui umetoka kanisani.
Umetoka kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile kumtegemea Mungu na kutia bidii, Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye ashaona kuna Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ashaona kabisa kuna Mungu. Sasa ndio nawaambia nataka mama tu mwenye atajitolea, hata kama ni wawili. Bwana Yesu asifiwe. I want to empower somebody. Bwana Yesu asifiwe. Maanake najua ile heshima iko pale wapendwa. Najua kuna heshima ukileta sukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna heshima hata ukinunua chumvi.
Amen.
Unajua utashinda ukipiga simu, tutafanya nini, ni vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo wakati nilikuwa nikipiga simu nasema tutapika nini? Kwa kila siku nafikiria kukula tu, hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapika saa 6 ya usiku. Kuna mama tulikuwa tunaishi na yeye, siku hizi ananionanga nikipika 6, anashangaa, ananiambia wewe pika tu hata saa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zile washalala ndio wanasikia niko huko nje nikipepeta jiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani napepeta jiko usiku saa 6. Sasa kitu inanishangazaga, nilikuwa nacheka mpaka wanasema huyu anachekaga nini usiku? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikuwa amenipea, sijui ni nini alikuwa.